Kwa Ukristo, Wakristo wa siku hizi wanadai utume, yani kwamba wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kweli utume si kitu cha kunini tu, mtu ameamka, yalikuwa muovu, mchafu, nini, anafanya madhambi, alafu leo anakuwa ni mtume huyo. Wao wanaposema mtume, kusudio lao ni mtu ambaye nini, yani kikweli hawezi kuwa kama mitume wale wa nini, bali ni kama nini, ni anatoa tu habari, yani anafikisha habari za Mwenyezi Mungu hivyo tu, lakini hawezi kuwa holy kama vile ilivyo. Pili, ile wanalodai ya kwamba wanazungumza, hasa wanazungumza kwa lugha, yani ni kwamba wanasema ya kwamba kuna Roho Mtakatifu ndio anawaingia na wanazungumza kwa lugha tofauti tofauti au kwa lugha ya Roho Mtakatifu, na huwa ni madai tu, kwa sababu hakuna nini lugha maalumu. Wao ni ile sauti mtu anazoea, alafu ana imagine, alafu anazungumza kwa lugha, anasema ya kwamba anazungumza kwa Roho Mtakatifu. Roho kama ilivyo pia kwa Biblia, Yesu ndio alikuwa na Roho Mtakatifu na yeye ndio alikuwa anaweza kupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu ni nini? Ni kiumbe kulingana na sisi. Roho Mtakatifu ni kiumbe ambacho kiko juu zaidi kuliko malaika. Ni kiumbe ambacho kinatofautiana na malaika kwa upande wa daraja na nini na huwa kinakuja tu kwa nani? Kwa mtu ambaye ni mtume. Na pia si ati kwamba kinakuja kuzungumza lugha, hawa kitu ambacho wanapopata tu ni lugha tu ndio wanasema, lakini Roho Mtakatifu inampatia elimu. Kama ni prophet anakuwa anaona mbali kwa kupitia kwa hiyo Roho Mtakatifu. Sasa hivi yuko hapa, lakini anaona yale yanayofanyika wapi? Kwa mfano nchi nyingine, kwa mfano Saudia, anayaona, ona, anapata nini? Wahi, revelation kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa nini? Kwa hiyo. Na hiyo Roho Mtakatifu ndiyo inakuwa ni kama tuitaje, ndiyo roho ambayo inabeba Qur'ani. Kama ni Qur'ani, kama vile Qur'ani vile yenyewe inasema, Qur'ani yenyewe inasemaje? Inasema auhaina ilaihi ruhan min amrina, yani mtume Mwenyezi Mungu anasema auhaina ilaihi, tulimteremshia wahi ambayo ni ruhan min amrina. Hiyo wahi ndio roho kutoka kwetu, roho ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ndio imembebea Qur'an, hiyo ndio anatumia kubebea Qur'an, na anakuwa yuko nayo, hawezi kunini, achani na yeye, ndio inamuongoza na ndio anakuwa nayo. Unaona na tukirudi kwenye hadithi pia zinasema binadamu ana roho wangapi? Kuna roho watano. Kuna roho ambayo Mwenyezi Mungu alipokuumba inaitwa ruhul hayat. Kwa njia hii ndio inakufanya unakuwa hai. Hiyo ni roho ambayo uko nayo. Alafu kuna roho ambayo nini, kwa kutumia hiyo ndio unaweza kukula na kuoa na mambo kama hayo. Hiyo ni roho nyingine. Kuna roho inaitwa ruhul iman. Hii ni roho nyingine ambayo wewe unapokuwa nini kuhifadhi kutokana na maovu, lakini unapokuwa uko kwenye maovu, ile roho inakutoka. Huwezi kuwa unafanya dhambi na hiyo roho iko, huwa inakutoka. Inaitwa ruhul iman. Hiyo ni mahsusi kwa watu ambao ni waumini. Na kuna roho ambayo sasa ndio inatumia kupigana vita na nini na nini, hiyo ndio inampatia. Hiyo ni roho nyingine. Alafu sasa kuna roho ambaye ni Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu huyo. Sasa kuna Watu wanashirikiana, awe ni Muislamu awe si Muislamu, wanashirikiana kwa roho tatu. Watu wote wana roho tatu hizi: roho ya uhai, roho hiyo ya shahawa ya matamanio ya kula na kuoa na nini, na ingine roho ambayo inampatia nguvu ya kutembea na nini. Na mtu anapozidi kuzeeka, ile roho inakuwa dhaifu pia, ndio unakuta mtu akizeeka yuko taabani, hiyo nguvu ya kutembea na nini. Hizi zimeshirikiana. Ama Muislamu kwa sababu ana imani, ile imani yake inabebwa na roho la imani. Hiyo ndio inasaidia katika mambo ya imani na inakuwa na wewe. Na ya tano hii sasa ni maksusi kwa mitume na nini na maimamu mawasii wa mitume. Hiyo inaitwa Ruhul Quds. Hiyo ndio roho, na kwa kutumia hiyo Ruhul Quds ndio anapokea wahi, ndio anapokea vitu vingi. Haiachani na hiyo, haiachani na yeye, ndio inamuongoza asikosee na nini kama hayo. Lakini sasa wewe mtu wa kawaida, mtu utakujaje useme kwamba uko na roho alafu unazungumza kwa malugha? Hiyo roho yako pia tu ni kuzungumza tu kwa lugha, hakuna kitu kingine unacho kikubwa zaidi. Naam, nafikiri kuna.